Mimi nililelewa kwa mchungaji. Baada ya wazazi wangu kutengana, nikachukuliwa na mchungaji mwaka 1974 hapo hapo Ukajiungeni. Ukajiungeni Ilala hapo. Nikachukuliwa na mchungaji mmoja ameshafariki, babu yangu, anaitwa Philemon Delem. Huyo ndo alinilea na amenilea katika mambo ya kanisa hivyo hivyo. Kwa hiyo pamoja na lakini nilirudi kwenye mstari. Kwa hiyo habari ya uchungaji sikuwa nayo ndoto hiyo. Yaani nilelewa kwa mchungaji. Lakini baadaye watu walipoona maisha yangu wao ndo walinichagua wenyewe watu. Pale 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 Kukajiungeni pale. Kulikuwa na mwinjilisti mmoja amefariki, marehemu Tilon Malema. Watoto wake akina Sauli, kina Kenan, akina Beatrice. Yule Tilon Malema nilienda naye kuchimba dhahabu Chunya. Akaniacha kimya. Niliporudi akaniandikia barua niende uchungaji, mwinjilisti wakati ule, Maneromango Bible School. Mimi nikakataa, nikaenda kuuza vinyago Arusha. Kule nikafilisika kule na vinyago vyangu. Nikarudi tena, akaniandikia tena barua mwinjilisti anaitwa Leonard Mwimbe. Familia ya Patrick Kimeme ndio alinishawishi. Akina binti Yeche nikasome uinjilisti. Ndio nikakubali. Mwaka 1991 nikaenda kusoma Maneromango Bible School. Nilipomaliza nikapangwa Wazo Hili. Wazo Hili nimerudi kama mara 4. Mwaka 2001 nikahamia Msasani. Pale wakaniona akina Bariagati, wakaniona akina Alson Shuma, wakasema tafuta chuo popote duniani tutakusomesha. Ndio sasa nikaomba Teofilo Kisanji University Mbeya. Nikaenda. Mchungaji, mimi nilikuwa napendekezwa na watu jinsi wananiona. Nikihubiri tu mara moja nasema huyu anafaa. Kwa
Miaka yako yote ulikuwa unahangaika kumbe wewe njia yako.
njia yangu ni ndio maana Biblia inaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Kutoka ni lazima. Katika kila mtihani lazima utoke.
Oh.
Kutoka ni ahadi ya Mungu.
Kuna stori nyingi na natamani mambo ya uchungaji na nini tunaitengea siku, nadhani tutakuja mpaka huko. Hebu tuzungumze kidogo kabla tujaenda ndani. Sasa hivi kumekuwa na vitu vingi vinaendelea. Kwa mfano juzi kulikuwa na tamasha la Swaiba wako, nimekuwa nikikuona karibu sana na hawa kina Shusho kina nani na Diamond Platnumz yuko pale. Kwanza Diamond amekupa mchongo
Ila wanaenda kwenye nini TV yake wanaenda. Kama wananiita wakati mwingine kwenda kutoa mada fulani. Namshukuru Mungu wanaenda.
na ile juzi alivyotiatia maneno ya Biblia kwa maneno sana. Hebu tuambie wewe unaona.
Mambo ya Mungu hakuna mtu anayezuiliwa. Mungu ni wa wote. Na Biblia imekuja kwa ajili ya wote, sio mali ya Wakristo. Hii ndio shida ya wanadamu. Korani tukufu sio mali ya Waislamu. Biblia sio mali ya Wakristo. Hili ni neno la Mungu kwa ajili ya kila mtu limfae. Akikubali anarudi kwa upande. Ulizungumza harusi, aswa hakatazwi, hakuna hati miliki kwamba sisi tunakataza mtu mwingine asizungumze hii. Huo ndio ubinafsi wa kibinadamu. Ndio mapungufu makubwa hayo. Imekuja Bible kwa watu wote. Mtu yote anaweza kusoma. Hiari ya kuiamini au kutokuiamini. Lakini kusoma hakatazwi. Naona hakuna shida. Diamond sio tu kusema mistari ya Biblia, kuwa na Biblia nyumbani hamna shida. Sasa neno la Mungu lipo kwa ajili ya wote na Mungu yupo kwa ajili ya wote. Neno la Mungu sio mali ya watu, sio hatimiliki ya Wakristo. Ile ni kosa kubwa. Kitabu kile kinapaswa kisomwe na watu wote. Na ndio maana tangazo la Yesu kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sasa Yesu anawaalika wote, we nani unawakataza? Biblia kwani ya kwako au kitabu chako? Kwa hiyo mtu yote yuko tayari kusema, anaruhusiwa kusema. Mtu yote anaruhusiwa kubeba Bible, ni kwa ajili ya watu wote. Hata Korani ni kitabu cha Mungu, ni kwa ajili ya watu wote. Wasome watu wote wamwamini Mungu. Mtu akiwa tayari amwamini Mungu, akikubaliana naye amwamini Mungu. Haikatazwi mtu kushika Bible au kushika Korani tukufu. Haikatazwi. Mimi nimekaa na Waislamu, mimi nimeswali msikitini, mimi naimba kasida. Aijana wanaimu asa, naimba arhu ala ala ala. Mimi nimezikri. Sasa kwani shida iko wapi? Mimi ni mali ya Mungu, naweza kuamua mwenyewe niende huko au niende huko. Habari ya mbinguni anajua Mungu. Kwa maana ya ng'ombe, maini ya ng'ombe kabla hajachinjwa. Mwenye ng'ombe akigaili unafanyaje? Na Mungu akisema mweni wote mbinguni mnafanya, mnatoana ngeu bure tu. Tuache uamuzi wa mwisho ni wa Mungu huyu. Na haya ni mambo ya imani. Hakuna aliyefika mbinguni, hakuna aliyeenda kuonana na Mungu. Ni mambo ya imani. Kwa hiyo mambo ya imani tuwaachie watu, maamuzi ya mtu binafsi. Hawa sio watu wetu sisi, hawa ni wanadamu wanaamua wenyewe. Hatuwamiliki hawa. Unafika mahali wanataka tuwamiliki kama watoto wetu, kama watu wetu. Sio sahihi. Mtu aamue kwenda upande huu, Mtu amue kwenda upande huo. Vile vitabu anaweza kushika mtu yoyote. Ni vitabu vya Mungu, sio vya mtu.
Kuna mambo ambayo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na wasanii unaopenda kuwasikiliza ukiondoa Sholo Mwamba, na ukasema ulikuwa unasikiliza Msondo, umetaja Sholo, Sikinde, tofauti na Sholo.
Sikinde. Tofauti na Sholo, nasikiliza mambo ya gospel wakati mwingine. Namsikiliza Munisi rafiki yangu yule.
Amnishi.
Munisi rafiki yangu sana. Na hata wale vijana wangu wa Langada na Ndumu wamemuigiza wakati nafungua mgahawa, watumia dawa za kulevya wanaitwa ugali jero mboga kwenu. Hapa unakuja na mboga tu, ugali upo jero tu. Na wale vijana wakaimba kama ya Munisi. Hata kwa juzi kwenye nini tamasha la Pasaka ambalo Msama aliandaa, Munisi alikuwepo pale.
Walangada. Wale unawapata.
Wale ndugu yangu wale nawapata kwa njia nyingi. Wengine wanakuja wenyewe wanasikiliza kwenye vyombo vya habari, wamechoka na maisha hayo, lakini wengine wanaletwa na wazazi wao. Hata jana nilipokea wawili wameletwa na wazazi wao nyumbani. Ofisi ninazo lakini ziko mbali, nawapokea nyumbani. Na wengine naishi nao nyumbani. Mahali popote nikiteremka Walangada wanajua rais wetu amekuja. Kule kwetu waliniandika kule Madale, rais wa mtaa kifa house. Kwa hiyo wale ndio wanaleta.
Msemo walianzisha wao.
Rais wa mtaa kifa house. Waliandika wenyewe bango lao. Mimi rais wao wa mtaa ni kifa siozi.
Na mara nyingi unaishi nao nyumbani, je, familia na nini?
Kuna wakati sasa hivi nasafiri safiri, familia wanapata tabu kidogo, siishi nao na wachache wanaoletwa. Lakini kipindi cha nyuma familia nakubaliana nao, sababu maisha wanaona tunaenda nao hakuna shida. Unajua wale hawana matatizo, ni watu wenye akili sana. Kuna watu wanadhiri wakizaliwa hawapaswi kutumia kileo. Kileo kinalipua akili yao, akili ni nyingi. Kuna mtu anakunywa bia 10 anaendesha gari, mwingine 2, kitongoji kizima mtajua. Ingapi? 2 tu. Huyo mnadhiri hakutakiwa kunywa pombe ujue. Mwingine bia 10 anaendesha gari.
Unamaanisha nini huyo akitakiwa kunywa pombe?
Huyo akili yake haitakiwi na mambo ya pombe, akili yake yenyewe kama amelewa. Hivi mimi hapa unipe pombe nitakuwaje? Sijanywa kama nimekunywa mimi. Kamwe. Wala mimi pombe imevuruga sasa maisha ya wazazi wangu, nikaichukia jumla huyo. Ndugu zangu wamekunywa wote watano na hawapo duniani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafuatana na watu walevi. Kwenye machimbo napewa pombe nilikataa. Lazima ujipime mwenyewe na kichwa chako juu. Huwezi kuwa na mzigo wa fuso ukapakia kwenye kirikuu. Mimi hapa mimi kirikuu huwezi kupakia mzigo wa fuso. Utapasuka kichwa chako mwenyewe unakijua. Ujitambue mwenyewe. Hapa nilipo kama nishakunywa tayari. Na watu wanasema mzee anakula bangi mzee. Huyu mzee anakula ndumu tu mzee.
Anawezaje ukanao?
Na wananisikiza na sauti yangu limekauka ili na ninavyoongea kama nimekunywa supu ya mbuzi, wanasema mzee anakula ngada. Hapo tu wananiambia hivyo, na utie ngada itakuwaje? Gari si itawaka. Kwa lazima ujitambue kwanza kabla kufikiria kuanza kutumia akili, ujitambue mwenyewe.